Eti Mungu anasahau? Wangapi wanaamini Mungu anasahau? Hakuna anayeweza kuamini hivyo, labda mpagani peke yake. Lakini lugha inayotumika hapa, naye Bwana kafanyaje? Naye Bwana kafanyaje? Ehe. Kumbe kuna nyakati Bwana anajifanya kama amesahau. Hivi hata katika maisha yetu, sio kuna wakati tunajifanya tumesahau? Hivi ukijifanya umesahau ndio umesahau? Kuna wakati tunajifanya tu kwamba umesahau. Kuna wakati unaweza ukawa hata na mtoto nyumbani, mara yuko na malingo na nini. Sasa unampa hiki ya shukuru, unafanya hiki ya shukuru. Sasa unasema ili nimfundishe adabu, ngoja nijifanye kama nifanyaje? Ngoja nijifanye kama nimesahau. Hey, mama hivi na hivi. Kimya. Unapima akili yake. Sasa kama ni mwenye akili mbovu ataanza kupita na lalamika na lalamika huko na kule, ndio unapima kumbe huyu akili yake kwanza hakumbuki kule nyuma nilimleaje, hakumbuki kule nyuma nilimchukuliaje. Sasa kuna wakati mtu anafanya vitu vya kijinga kijinga na unafanya hivi, yani anachukulia tu kile unachofanya kwake ni kitu cha kawaida. Sasa kuna nyakati za kujifanya umesahau. Sasa Mungu kama baba na sisi kama watoto wake, kuna nyakati anajifanya kama amekusahau, lakini hana maana amekusahau, anaungoja utimilifu wa wakati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbe wakati, angalia hapo, wakati msomaji anasoma, Biblia inasema Eli kama kuhani Eli kama kuhani alisukumwa, maneno yakatoka moyoni mwake, anamwambia wala uso wako usikunjamane. Ina maana kuna nyakati Hana uso wake ulionekana kama umefanyaje? Tuko pamoja? Kuna wakati ukibeba mambo kwa muda mrefu, usipopata msaada, yani mtu anaweza hata kuona akakuangalia usoni akaona matatizo ulionayo. Sasa Hana inaonekana lile jaribu lilimfikisha kwenye viwango ambavyo hata usoni ukimwangalia unaona Hana katika picha nyingine. Kuhani anamwambia wala uso wako usifanyeje? Usikunjamane tena. Maana yake kuna wakati wa kukunjamana na kuna wakati wa kutokukunjamana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Biblia inasema naye Hana, naye Bwana akamkumbuka nani? Akamkumbuka Hana. Kwa kuna nyakati za Mungu kumkumbuka mtu wake. Mungu hatusahau, maana sisi ni watoto wake. Na unajua kwa nini Mungu hatusahau? Unajua kwa nini Mungu hatusahau? Ametuchora wapi? Ametuchora wapi? Yaani wewe hauko mbali. Wewe na mimi tumechorwa hivi hivi hivi. Si unaona siku hizi tumebadilishiwa mfumo wa maisha. Kila mtu ana nini? Kila mtu ana nini? Kila mtu ana simu. Yaani mtu akiamka, wengine mpaka inalala hapa kabisa chini ya mto. Akiamka cha kwanza hata hajasalimia mke wake, mume wake na nini, cha kwanza anafanyaje? Sasa lazima uangalie. Sasa sisi ametuweka wapi? Kiganjani. Wewe upo kiganjani. Unaona ukikaa kama hii Dar es Salaam ina watu zaidi ya milioni 6 nadhani. Tunakwenda milioni 7 sijui. Wewe tukafikiri Mungu hakukumbuki. Tanzania hapa ina watu tunakimbia milioni ngapi? 60. Tunakimbia watu milioni 60. Wewe tukafikiri hivi hao watu wote wamejaa kwenye nchi, Mungu ananikumbuka. Nataka nikwambie Mungu anakukumbuka. Jina la Bwana libarikiwe. Analikumbuka. Tena ukishaokoka ndio basi. Sasa ukishaokoka unaingia moja kwa moja kwenye orodha. Ndio maana hapa tunapokuombea sala ya toba kuna maneno huwa tunasema. Yale maneno hatubahatishi. Tunasema hivi: ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike upya jina langu kwenye kitabu cha nini? Cha uzima, kitabu cha watakatifu. Watakatifu wote wale waliookoka wasiojivuruga vuruga katika dhambi, majina yao yamo kwenye kitabu chao, kinaitwa kitabu cha uzima. Na watenda dhambi wote, hata kama upo hapa unasali lakini wewe ni mtenda dhambi, jina lako liko kwenye kitabu cha waovu. Sasa inabidi ufanye bidii jina lako lifutwe leo. Nimeumia juzi nikiwa safarini, juzi tu hapa wakati nimeenda kufunga ndoa vijana wangu hapa.
Sasa nikiwa pale ile wiki, kijana mmoja wa vijana wetu mmoja akaasi. Alipoasi akafukuza mke wake. Alipofukuza mke wake, sasa anatamba na dunia. Ndani ya muda mfupi tu alikuwa ananisimulia watumishi wa Mungu. Yaani kila mtu alibaki kwa kweli anasema, sasa kijana wetu nini hiki kimetokea? Ghafla tu alikuwa mahali pembezoni, sio lilipita gari, kampitia. Amemaliza hivyo. Sasa anatupa kama mzoga. Mzoga kabisa anatupa. Maana amemaliza akiwa na maisha machafu mno. Unaiona hiyo hasara? Unaiona hiyo hasara? Ni hasara kubwa sana kumaliza katika mfumo wa aina hiyo. Biblia inaeleza vizuri maisha ya wacha Mungu. Mungu anayatazama na yafuatilia. Bwana asifiwe. Kwa sababu wako kwenye kitabu chake. Sasa na kile kitabu tena naturahisishia, nasema tena ametuchora kwenye viganja vya mikono yake. Maanake anakuona asubuhi na mchana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa unapoishi katika maisha yako lazima uitarajie siku yako. Bwana asifiwe.